Kuna watalii wanatoka Bungoma wanakuja hapa kupiga siasa. Niliona wengine jana huko Kiminini. Lusaka rafiki yangu anaambia watu wa Trans Nzoia kwamba yeye alinipromote mimi. Ni uongo kabisa. Lusaka akikuwa DC wa Murang'a, Murang'a North, mimi nilikuwa DC katika ofisi ya PC Nairobi. Sisi wote tulikuwa ma DC. Isipokuwa ni kwamba mimi nilikuwa PA wa Michuki, wakanikwambia kwamba usiende kule kwa Nyayo House, baki Harambee House, endelea kusaidia waziri kama PA. Sasa DC mwenzako atakupromote aje? Who's a colleague? Na wakati mimi natoka Harambee House kwenda Murang'a, yeye alikuwa DC huko, nilienda kuchukua nafasi yake kule kama DC akikuja Harambee House. Lusaka hakuna kitu alinifanyia mimi. Aseme tu ukweli, we were colleagues. Yeye akikuwa Central, mkubwa yake alikuwa anaitwa Jafta Rubuti. Mimi nikikuwa Nairobi, Harambee House, Nyayo House, mkubwa yangu alikuwa anaitwa Njoroge Ndirangu. Hao ndio walikuwa ma PC, alikuwa na PC yake, mimi nilikuwa na PC yangu Nairobi. Sasa nilipromote namna gani? Wache uongo bwana. Sio ni uongo tu mtamu, uongo ya mchana tu. Ile kitu yeye alifanyia ni kwamba wakati alikuwa Harambee House walipromote county commissioners. Yeye alinikanyagia, mimi sikuwa promoted. Alikuwa Harambee House lakini mimi sikuwa promoted. Hakunipromote. Mimi nikatolewa Murang'a kama DC, nikakuja kuwa DC Kamukunji Nairobi. Wakati Lusaka alitoka Harambee House, yule mtu alipromote mimi kuwa county commissioner Isiolo alikuwa mama Dr. nani? Alikuwa PS wakati wa mama. Sasa yeye ananipromote wapi? Yeye alikuwa anapromote mtu anaitwa Wanyama Musiambo, ndiye alikuwa rafiki yake, sio mimi. Ama na confused. It's not me. Watu wetu, mimi kuanzia DO mpaka nimekuwa RC sijawahi kupitia kwa mikono ya mtu. Wale wamenipromote, hata nikitoka hapa nikienda kwa Michuki kama PA, mwenye alitoa hapa alikuwa DC Mjaluo. Alikuwa anaitwa Solomon huko. Nikaenda kwa Michuki, yule alinipatia uDC anaitwa Cyrus Nitwai Mwembu. Yule amenifanya mimi kuwa regional commissioner alikuwa Uhuru Kenyatta mwenyewe. Wapi Mbukusu hapo walikuwa wanakuja kupiga makelele huko? Hiyo ni uongo. Alafu anatuambia sisi tunatembea ingia kwa serikali, maana serikali haiko na joto. Watu wa Bungoma wako na joto kweli kwa serikali hii. Alafu anatuambia waliojagusa kama sisi. Hawa jamaa sio wanalaumu Ruto, kumbe wanaombanga vitu baya. Naenda kuomba kauda kwa president. Na mimi nikipiga kelele kwamba sehemu hii ya magharibi tumefinywa mambo ya maendeleo. Nyinyi huwa mnapiga Natembeya ni kuongea tu. Speech ya president leo imekuwa ni mambo ya Northeastern. Mmesikia ile vitu wamefanya huko? Ni kaunti gani Western hii hata wenye wako ndani ya serikali wamefanyia maendeleo kama ya huko? Hata wenye wanapiga kelele hapa Bungoma ni wapi? So mimi nikisema tupate maendeleo kwa sababu nalipa ushuru, sio matusi. Ni kutetea watu yangu because that's my responsibility. So you Lusaka and your group, muko kwa serikali bwana. Kaeni kwa serikali. Wacha Natembeya apige siasa ya upinzani, maana mimi ndio niko huko. Na usituambie kwamba ati kiongozi wa Natembeya alikuwa Raila na Raila alikuwa kwa serikali. Yule mtu ambaye alikuwa anaongea maneno ya Raila anaitwa Sifuna. Wajana kusikiza wale wengine wote wa Sifuna ndiye alikuwa anasema hao kwa serikali. Na Raila akasema hataki kusikia mtu akiongea mambo ya 2027, mkataba ni up to 2027, baadaye wataongea. Yule mnasema alikuwa kwa upinzani. Mnasema alikuwa kwa serikali huyo.
Huyu alikuwa kwa upinzani fully. Msitudanganye.